Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma Matthew 8:18. Inasema hivi: When Jesus saw the crowd around him, he gave orders to cross to the other side of the lake. Then a teacher of the law came to him and said, "Teacher, will I follow you wherever you go?" Jesus replied, "Foxes have dens and birds have nests, but the Son of a Man has nowhere to lay his head." That is the word. Nikiomba nikililia Mungu, hii ndio neno lile nimepewa na Mungu. Another disciple said to him, Lord, first let another disciple said to him, "Lord, first let me go and bury my father." But Jesus told him, "Follow me." Hiyo ni Yesu alimwambia, "Follow me and let the dead bury their own dead." Bwana Yesu Kristo asifiwe. This was a parable. And Jesus, he was trying to speak to the disciples. But sometimes hawakuwa wanaelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ni vizuri uelewe ya kwamba alikuwa anauliza ya kwamba wakati walivuka kwenye nini? Kwenye bahari. Si ndivyo Biblia inasema? Kuna maswali waliweza kuuliziwa na wakaambiwa ya kwamba, na alikuwa anawasomesha na alikuwa anawaambia wezeni kunifuata twende na nyinyi. Lakini neno linasema ya kwamba, na ndivyo linanistua, mabweha wako na nini? Na mapango. Mabweha wako na mapango ya kulala. Mabweha yako na nini? Na mapango ya kulala. That means ikienda ikifanya kazi na kila kitu, kuna pahali pa kurelax na inaenda inakaa. Naye ndege ziko na viota za kulala. What does that mean? Tunasema tumeokoka, lakini unakuta Roho wa Mungu hana space ndani ya mtu. Huyu mtu akauliza ya kwamba, wakiendelea na disciple akamwambia ya kwamba, another disciple akamuuliza, nataka kwenda kuzika nani? Baba yangu. Si ndio kweli? Naye akamwambia hapana, wacha wafu waende wakazike wafu wao. Ukisonga hivyo itakwambia ya kwamba, yani nilikuwa nasema nini ama ulikuwa nasema nini Yesu? Kwa sababu wanafunzi walikuwa na maswali nyingi ya kuuliza, because sometimes hawakuwa wanaelewa kile Yesu alikuwa anasema. Because mara nyingi Yesu alikuwa anaongelesha na parables. Lakini walikuwa wanaulizwa ya kwamba ndege wako na viota, bweha wako na mapango, lakini mimi sina pahali naweza jilaza. Are you getting what I'm saying? Mimi sina pahali naweza jilaza. That means tunasema tumeokoka, lakini Roho wa Bwana aliondoka ndani yetu. Are you getting what I'm saying? Tunasema tunaenda mbinguni, lakini Roho wa Bwana hakuna pahali anapatikana. Ni kuongea tu tunasema tunaenda mbinguni, lakini tulifukuza Roho wa Mungu ndani yetu. Na ndio sababu watu wanaambiwa, huyu anaambiwa wacha kushughulika na wafu, Hao kazi yao imemalizika. Shughulika na kitu kile kiko muhimu zaidi. Katika future kuna vitu tunashughulika zaidi kuliko kile Mungu ametupa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Yaani unatupilia mbali kile Mungu anaweza kukufaidisha nacho. Yaani faida yako unaitupilia, unachukua kile hakina faida kwa muda mrefu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu wakati unapewa Roho Mtakatifu, atakupeleka mbali, atakuheshimisha, atakusimamia, atakuonyesha njia na atakuweza kukuonyesha mambo mengi kwa sababu ni mwalimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo nikasikia ndani yangu watu wengi wameokoka lakini hawana Roho Mtakatifu. Leo I want to assure you, if you are Christian and you don't have the Holy Spirit of God, it is useless. You are not a true Christian. Because who is our helper? The Holy Spirit of God. And if you don't have the Holy Spirit of God, you can do anything, you can speak anything, because you don't have a helper to guide you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello? Kwa hivyo nikasikia waimbaji wengi wanaimba lakini hawana Roho wa Mungu. Manabii wengi wanatabiri lakini hawana Roho wa Mungu. Wakristo wengi wanasema wameokoka lakini hawana Roho wa Mungu, walipoteza kitambo. Na wakati umepoteza Roho wa Mungu, mambo yako inaonekana hueleweki, unakaa kitu hakielewe, unakuta hii side huko na hii side huko. Kwa hivyo watu hawakuelewi. Nataka kusema nini? Wacha tueleweke katika nyumba ya Bwana, na hata tukienda kule kazini, wacha tueleweke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu ni watu watatufuata, wajue tabia zetu, si kusema tu kwa mdomo, lakini wakati umetupa Roho wa Mungu. Juzi niliona certain kwa nyumba fulani, kwa mtu fulani, Roho wa Mungu amejengewa nje, yaani moto unawaka nje na nyumba yake. Kwa hivyo ile moto inawaka nje haisaidii mtu yoyote. That means tuseme jikoni umejenga nyumba na umemaliza nyumba, lakini hapa nje, are you getting what I'm saying? Ndio jiko yako iko. Kwa hivyo hiyo joto hakuna mtu sijui kama mnanielewa. Hii ni jiko. Kuliko ujenge jiko ndani ya nyumba, jiko iko haiko kitchen, hakuna kitchen. Hapa ndio umetengeneza kashimo kadogo, jiko unapikia na huko nje. Is it possible? Kwa hivyo kipiko utakuwa unanyesha. Kwa hivyo nikaona jiko iko nje na I mean moto kubwa iko nje, lakini inapotelea bure. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu ako pale, lakini ako atusaidie na atusimamishe. Hata wakati unaona mtu ameanguka, ni kwa sababu aliwacha Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiona mtu amebackslide, ni Roho Mtakatifu aliacha. Ukiona mtu akikutukana, ni Roho Mtakatifu aliacha. Ukiona mtu akikunyang'anya, ni Roho Mtakatifu aliacha. Because mtu ako na conscience mzuri, simjiite kama mkutano. Are you getting what I'm saying? So let us rethink where we are supposed to be. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tujiite kama mkutano. Tuulize huyu Roho Mtakatifu bado tuko naye tu ama ni kusema tumeokoka? Because Roho Mtakatifu ndio anakusaidia Ndio anasimama na wewe, ndio anakushika mkono, hata mambo huwezi, anakuambia tutaweza. Si kwa nguvu zako wala uwezo wako wala maombi zako nyingi, na kwa sababu Roho Mtakatifu anaandamana na roho safi isiyojichanganya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uliza huyo mwingine, uko na Roho Mtakatifu? Na I'm not sorry. Most of the churches walifukuza Roho Mtakatifu. That's why you cannot see even a prophetess. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Or a prophet in the house of God. Kanisa nyingi ziliweza kufukuza nini? Nabii ama Roho wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kanisa sisemi ni kanisa hizo buildings. I'm not saying about those buildings. I'm saying you and me. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi sisemi hizo kanisa mnaweza fikiria ati inaitwa. Hii majina tutaiacha hapa duniani. Kanisa ni mimi nawe, wewe ndio kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hivyo tumeacha Roho Mtakatifu. Na tukiacha Roho Mtakatifu ndio nakuta hasira imepita maji. Kwa hivyo tunaweza ongea kile tunaweza ongea. Hatuna mipaka kwa sababu Roho Mtakatifu ako na mipaka. Wacha moto ulianza nao, wacha uanze tena. Uliza wakati uliokoka, ni wakati ulikuwa naomba Mungu, ile roho ulikuwa nayo ilienda wapi? That is the word. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wambui githĩ gũtirĩ roho warĩ naguo wethaga naguo Ngai mũthenya. Are you getting what I'm saying? Ulikuwa unalilia Mungu, wacha ni maintain hii roho wa Bwana, wacha ni maintain huu wokovu. Hata unakanyanga, Unakanyanga vitu zingine hata hungeweza kuua mende, ndio usifanye makosa. Wacha urudie wokovu wa kwanza. Ambia huyo mwingine, rudia wokovu wa kwanza, kwa sababu Roho Mtakatifu ako na kilio. Yeye hana pahali pa kujira, na hajirazangi kwa ng'ombe, hajirazangi kwa kuku, anajilaza kwa binadamu. Lakini hao binadamu walifukuza roho wa Mungu. Kila mtu anafanya vile anataka, kila mtu anaongea kile anataka, kila mtu anapanga kile anataka. Hata hakuna ukipanga mambo yako, you don't involve the Holy Spirit of God because you think you have enough strength. Are we together?
Yes.
Ambia huyo mwingine, regesha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaregeshwa na utakatifu. Utakatifu. Simpigia Roho Mtakatifu makofi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Afadhali upoteze kila kitu, lakini usipoteze Roho Mtakatifu, kwa sababu hata ukienda chini, Roho Mtakatifu ndio atakunyanyua, akupeleke kwa position ile anatamaa.
Amen. Amen.
Afadhali upoteze pesa, lakini usipoteze Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakwambia utaenda na spidi gani ama kwanza utasimama. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Usipoteze Roho Mtakatifu, kwa sababu ukimpoteza, maybe karamu ile unaenda anaweza kukuambia usiende, naye wewe ulikuwa na msukumo wa kutaka kwenda. Hello? Ambia huyo mwingine usipoteze Roho Mtakatifu. Mwambie usipoteze. Haleluya. Na Roho Mtakatifu anakupatianga sense ya kuelewa wakati hatari imekuja. Anakupatianga sense ya kujua mabaya na mazuri, pahali unafaa kuongea na pahali hufai kuongea. Ambia huyo mwingine, karibisha Roho Mtakatifu. Na kila wakati unaomba, ambia Roho Mtakatifu, nisomeshe, nijulishe kupanga mambo, nijulishe kuwaza, nijulishe kwenda na mpangilio wako.
Simpigie Roho Mtakatifu makofi. Haleluya. Wangapi wataregesha Roho Mtakatifu nikiwa mmoja? Haleluya. Turegeshe Roho Mtakatifu wa Bwana. Ukiregesha hata mambo ile inakuinamisha haina mpango, haitakuwa inakuinami. Na Roho Mtakatifu akikuja ndani yako, kile anafanyanga ni kupanua roho yako. Kila takataka ikikuja unaiondoa. Kila kitu ikija, hakuna mambo makubwa unaona. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Yaani unapewa roho kubwa. Bwana Yesu Kristo sifiwe.